Taban, alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wassalam ala ashrafil anbiya al mursalin habibina Muhammad watibul qulubu dawahia labsalika ya rabbil alamin. Ndugu zangu katika iman, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kwanza safari yetu kutoka mbali huko tutokako katika ardhi ya Kongowe Kipala mpakani mpaka kufika hapa katika ardhi ya Rufiji hapa. Wallahi imefarijika sana. Lengo na makusudio la kuja hapa ni kuleta kichache. Mara ya kwanza shekhe wa mkoa wa Pwani, Shekhe Hamisi Mtupa, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alikuja na vijana wangu wa media yangu ya Firdaus TV, wakaleta baadhi ya tasadaka ambazo walijaliwa, na mimi pale Zawiani nikajaribu kusapoti kwa namna moja au namna nyingine. Zilivyokuja zile video nikawa nazitizama nazipitia clip moja baada ya moja, wallahi nikaona kwamba kuna umuhimu na mimi ukuhitajiwa kuweza kuja japo kutia baraka. Jua sisi watu wa Mwenyezi Mungu tuna akhwas maalum ambapo tunakwenda kutia baraka zetu. Kwa nami nikapanga hii safari, watu wa namna moja na namna nyingine walio support, mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala walipe jamaatul khair. Kasema tuje, mashallah, nimekabidhi hapa, tuko na nguo nzuri kabisa safi, nyingine ni mpya, ila kwa usafiri tumeziweka humu kwenye viroba, ni nguo nyingi sana, walillahi alhamdulillah. Beba nguo, lakini pia tumebeba chakula hapa mashallah, lakini pia tumebeba vitabu. Hivi vitabu ni kwa ajili ya dini ya Kiislamu, anakusudia misahafu pamoja na madaris. Kwa hiyo biauni llahi tabarak wa taala, tunajua katika mafuriko hii mtihani ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwatihani, na Mwenyezi Mungu anapotoa mitihani anatupima kama anavyosema tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Allah jalla fi'ula ndiye aliyetakasika, anatuletea mitihani, anatupima hivi hawa watashukuru au watakufuru. Na mashallah, ni pia nichukue fursa hii ya kuendelea kuwapongeza Watanzania wenzangu, Jamaatul Khair, kila aliyojitolea msaada wake kuweza kuleta hapa pasi na kubagua dini, kabila, taifa. Na huu ndio uzalendo wa ukweli. Mwenyezi Mungu aendelee kutufungamanisha Watanzania, na hizi ndizo mila na desturi walizokulia wazee wetu na alivyotuachia baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Naona taifa liko safi kabisa, salama. Watu nimeshuhudia clip mbalimbali, watumishi wa Mungu, mashehe mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kiserikali kuweza kuja kusapoti kila aliyotoa. Mimi namwombea Mwenyezi Mungu ampe badala, na taasisi zote ambazo zimesapoti sala hili, Mwenyezi Mungu akawape kibali cha kuendelea kufanya makubwa zaidi ya haya, kuendelea kushikana katika shida na katika raha. Pia nimshukuru mkuu wa wilaya hii, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ambaye ilibidi tuko naye lakini mwakilishi wake tuko naye. Dhani salamu hizi zitamfikia. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri kwa ukarimu wake. Hii ni surprise nzuri ya mapokezi. Kuja hivi hatukutaraji kwamba tutakuta watu na tutapata mapokezi. Inshallah tumepata mapokezi ambao ni mazuri, mnaotutizama kupitia media hizi na ambao mtakaotusikiliza kwenye kipindi cha radio ya Firdausi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri. Wallahi ni furaha niliyokuwa nayo, nikisema niendelee kusema nitakuwa ni mwenye kukosea. Msafara ambao nimeongozana nao tayari mashallah ushatambulishwa. Mashallah mwenyekiti wa vijana mkoa wa Pwani, katibu wa masa mkoa wa Pwani, lakini na mwenyekiti ambaye tuko naye bega kwa bega, Albana Hemedi Kiruke ambaye ni mwenyekiti wa kata ya Mwandege, lakini kipenzi changu rafiki yangu hapa Fumao Mshairi, Allahu Akbar, kijana hata naye atafanya jambo hapa bioni tabaraka taala, lakini mdir wa Almadrasatul Khairia, lakini mama yetu wa jumuiya ya wazazi pale katika ardhi ya Mkuranga mkoa wa Pwani, mashallah wilaya ya Mkuranga, lakini mzee wetu hapa Alhabibi mzee Pengo, mashallah, na hawa ni watu wa huku huku Pwani, sisi ni watu wa bara huko. Kwa hiyo tumekuja pia na wenyeji wetu, najua Kambale hapa atapatikana mzee Pengo bioni lai tabaraka wa taala. Kwa hiyo sio msemaji sana, narejesha kipaza sauti hiki kwako inshallah, dada yangu mama yangu bioni lai tabaraka wa taala, karibu.
Naam, tayari Sheikh ameshatoa tamko la kukabidhi, labda kwa upande wako inawezekana ukatuambia turudi navyo.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amewaweza kuwafikisha hapa Rufiji salama, lakini pia ametufanya sisi hapa tuwe salama pamoja na matatizo yaliyotukuta, lakini mmetukuta tukiwa salama. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini natoa shukrani zangu kwa Sheikh Sharif Firdaus na msafara wako wote pamoja na kituo cha Firdaus Dua Center kwa kuguswa kuja kutushika mkono katika matatizo yaliyotukuta wilayani Rufiji. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie wewe na kituo chako pale mlipopunguza.
Amin. Amin.
Kama tunavyofahamu, matatizo hayagongi hodi, matatizo yanamkuta mtu pahala asipotarajia. Kwa hiyo kama anatokea mtu ama taasisi inakushika mkono, basi inakuwa ni ibada kubwa sana.
Kabisa.
Sisi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa huo moyo wa kutuona na sisi tunafaa kusitiriwa katika kipindi hichi. Lakini pia nashukuru jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Kupitia wao wameweza kufanya taasisi nyingi sana zimepata taarifa mapema. Tunashukuru vyombo vya habari, tumeweza kuonekana na sisi wana Rufiji si haba, mnatushika mkono, sisi tunawashukuru sana. Kwa hiyo tumepokea hapa nguo, chakula kwa ajili ya watu waliokutwa na matatizo hayo. Sisi kama uongozi tunafanya usimamizi mzuri. Chakula, nguo na vyote ambavyo tunapokea vitawafikia walengwa kwa ufasaha au kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo yani chakula na msaada wote utaenda moja kwa moja kwa walengwa ama waathirika wa haya maafa ya mafuriko. Kwa hiyo nawashukuru sana wote mliotia mkono katika safari ya Sheikh Sharif Firdaus katika mchango huu alioleta, wote kwa pamoja, kwa ujumla wenu, siwezi kutaja mmoja mmoja. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie.
Na mtazamaji, kama hivi ambavyo umeona mara tu baada ya makabidhiano haya, mwakilishi akiwa amemwakilisha mkuu wa wilaya, leo tumemfanyia surprise. Ulikuwa unamuona kwenye mitandao, Fumau mshairi, Fumau mshairi. Tu yuko nyuma yako hapo. Hebu Fumau usogea mbele kidogo. Huyu bwana ana kawaida moja, huwa akiangalia majambo kama haya, anapoguswa na jambo ama anapovutiwa na jambo, basi hulipatia mistari pale pale. Fumau, tuko Rufiji huku.
Naam.
Hili janga la mafuriko ambalo limewakuta ndugu zetu, kama ambavyo unamuona mheshimiwa mkuu wa wilaya Makini Mwite hivi amemwakilisha, amepokea hii, na labda kwa upande wako lau mistari miwili mitatu ya ndugu zetu hawa ambao wamepatwa na haya, faraja itoke mdomoni mwako.
Inshallah naamini kupitia Firdaus TV Nyundo na Mtoro watazisikia.
Mtoro, mtoro. Sawa.
Sio hapo kwenye mitandao na sisi tutaenda inshallah.
Hapa kidogo kwanza, wacha kidogo hapa.
Imekukuta mitihani wala usifadhaike, ni mipango ya Manani hupanga kwa waja wake. Subira weka moyoni, haya yana mwisho wake.
Yallah.
Matatizo matatizo yanakuja na kupita, hayajakuanza wewe katika hii dunia.
Na kupita
Shida hazina mwenyewe, yeyote zinamjia. Unachotakiwa wewe subira nyingi na dua.
Salam.
Matatizo matatizo yanakuja na usijekata tamaa kisa una hali ngumu, ikafikia hatua Mungu ukamlaumu.
yanakuja na kupita. Yallah. Mashaallah.
Yallah.
Unapaswa kutambua shida sio za kudumu.
Tajibu.
Matatizo matatizo yanakuja, yalimkuta Ayubu mjumbe wake Jalia, maradhi yalimsibu mali zikampotea, akamuomba Wahabu subira
Yanakuja na kupita. Allah.
Allah.
ikamkaa.
Ya salam.
Mashaallah.
Matatizo matatizo yanakuja, basi ziondoshe wasi, ikaribishe amani.
Kuja na kupita.
Allah.
Kwenye zito kuna jepesi, kashasema Rahmani.
Allah yallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ma'al usri yusra.
Ya salam.
Mama Samia.
Jazakallah.
Mama Samia bwana, hujasikia hilo.
Umemwona Fumau? Ah, Mama Samia kidogo.
Hongera Mama Samia, kazi na iendelee.
Mama, tunakupongeza kwa wako uchapa kazi, miradi waendeleza ya wako mtangulizi, na tumuunge mkono rais wetu Samia, tuwe naye jino kwa jino, sote ni wa Tanzania.
Tayib. Allah. Allah ya Allah.
Hili la wote pambano, nchi yetu kuinua. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee, zidi kupiga mwingi Mama Samia Hasani, wanaopinga si wengi, hao hawakosekani.
Allah.
Unafanya mambo mengi wajitia hawaoni. Hongera Mama Samia, kazi na iendelee. Makubwa anayoyafanya sote tunashuhudia, na mama mitano tena, kura zote tutampatia.
Allah. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah.
Amina.
Umemsikia Fumao?
Nimemsikia.
Ukuwahi kumuona hivi kwenye uso kwa macho, lakini kwenye mitandao?
Kwa hiyo kumuona sana namuona.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji wa Nyundo TV, mtazamaji wa Mtoro TV, hani kwa uchache tu ambayo mara tu baada ya kufika hapa tumepokelewa hivi, lakini sisi tunaendeshwa kwa misingi ya dua, kituo chetu hiki cha dua. Vyema tu mara tu baada ya kuwa tumefika hapa tayari zimekabidhiwa na mizigo imepokelewa yote ambayo tumejaliwa kuja nayo. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir ameongea mengi, amewashukuru sana waliosapoti hili jambo mpaka tumeweza kufika hapa. Basi vyema tufunge kwa kupeleka maombi yetu haya kwa Mwenyezi Mungu. Mzee wetu Sheikh Ali Abdurrahman Muki, mzee Pengo tumezoea kumuita hivyo, wengine wanamuita babu, wengine wanamuita baba. Basi walau kwa uchache dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban dain wa adhabal qabr wa adhabal qiyamah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wal amwat ya qadi al hajat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah tufanye ikhlasi moja kwa ajili ya kuwafariji
Na mtazamaji, kama hivyo ambavyo unaendelea kuangalia, Daktari Sheikh Sharif ameomba tufanye walau ikhlas moja kwa ajili ya kupata faraja sisi na wenzetu ambao pia wamepata maafa haya.
viongozi pia wilaya, mkuu wa mkoa na vyombo vyetu vya usalama. Wallahi mnafanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo ni kuombea amani mkoa wote wa Pwani, nchi yote ya Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye naye anaiongoza nchi hii vyema kama ambavyo umezungumza mitano tena endelee.
Mwenyezi Mungu akulipieni kila la heri, na mbunge wetu ambaye anafanya kazi nzuri sana. Mimi wakati nafika hapa nikajikuta niko matana namna ya alivyotekeleza mashaallah. Biniyatul kabul al-Fatiha.
Ni ikhlas moja ambayo sasa inafuata.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad.
Wa ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma ya hayyu ya qayyum, Allahumma ya dhal jalal wal ikram, Allahumma ya badi'u samawati wal ardi ya Allah, Allahumma ya khaliqul makhluqat ya Allah, bi'izzatika ya Allah wa jalalika ya Allah, ya farij alhammi wa ya kashif alami farijna ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako, kuomba uitie nuru ardhi hii ya Rufiji ya Allah, na kuomba uinawirishe ardhi hii ya Rufiji. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuepushie na maradhi, tuepushie na mitihani, tuepushie na hasadi na husda. Ya Rabbi tunakuomba wape faraja wote waliokumbwa na mafuriko. Ya Rabbi nakuomba wafanyie sahala katika vile walivyovipoteza. Hakika wewe Rabbi unatoa mitihani ili utujaribu. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba wale ambao bado wanakumbuka mali zao wape subra, wakiwajue kwamba mitihani wewe ndio unaitoa na wewe ndio unaondoa. Mwenyezi Mungu na waziombea taasisi zote zinazosupport zinazoendelea kuwafariji ndugu zetu hawa. Mwenyezi Mungu azidishie pale walipotoa. Ee Mwenyezi Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu tubariki wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Umkinge na kila aina ya shari, umkinge na kila aina ya husda. Ya Rabbi nakuomba sio yaona mazuri anayoyafanya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu tunakuomba afungue macho aweze kuyaona. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba turejeshe majumbani kwetu kwa salama na amani. Tuepushie ajali mbalimbali za barabarani zilizokithiri. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe kibali chako endelee kutusimamia. Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wa wilaya hii, viongozi wa mkoa huu, viongozi wa wenyekiti, watendaji, wajumbe, mkuu wa wilaya pamoja na jopo lake, mkuu wa mkoa pamoja na jopo lake. Mwenyezi Mungu na vyombo vyetu vya usafiri hivi ambavyo tunaviendesha tunavikabidhi kwako wewe, uvilinde na ajali, tukinge na ajali. Baada ya kutelemsha mikono yetu chini, dua yetu ikawe ni mustajaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.